Kweli tena?
Sawa, kuna taarifa ya kikao. Lazaki anasema anaomba tufanye kikao cha siri. Kwa hiyo msimwambie mtu yoyote ambaye mnahisi hana siri.
Ala, sawa.
Mada ilikuwa mapesa na nimesikia kila kitu. Kwa elimu.
Hebu nikande vizuri huku mgongoni, katikati ya mgongo huku ndo kunauma. Kanda huko huko. Aya.
Pole. Ilikuwaje mpaka umeumia namna hii?
Nilianguka nikiwa kwenye mihangaiko yangu.
Hata wewe unaanguka bila sababu?
Aya, kwani mimi ni nani nisianguke?
Ah! Hebu niambie ukweli Gilo.
Aya, yani kiukweli mjukuu wangu nimepigwa na Rahma. Yule mtoto ni mshenzi sana.
Rahma? Hata wewe unapigwa?
Ah, pole pole basi, unataka hadi watu wasikie. Yaani mgongo unauma.
Kama wewe umepigwa ndio basi tena.
Kwa nini?
Wewe ndio tegemezi hapa kijijini. Halafu unapigwa.
Karibu Mwasiti.
Asante. Amani iwe nanyi.
Iwe kwako pia.
Karibu ukae.
Asante, hata sikai. Nimeleta taarifa kuna kikao kesho jioni.
Sawa, taarifa zimefika.
Asante, niwaache.
Hebu msindikize mwenzio.
Kulikoni mnamkanda Gilo, amekuwaje?
Ni makubwa, lakini anahitaji siri.
Mwasiti tena, nitamwambia nani sasa?
Amepigwa na Rahma jana jioni akiwa kwenye harakati za kutafuta chakula.
Wewe ulikutana naye wapi?
Nilikuwa napita nikasikia sauti za mtu analia kwa maumivu. Ikabidi nipite. Nimemkuta Gilo akikandwa na mjukuu wake. Ikabidi nimuulize, ndo akaniambia kwamba amepigwa na Rahma. Lakini ni siri, usimwambie mtu. Maana hata yeye kaniambia nisimwambie mtu.
Wewe. Rahma kabisa kampiga Gilo.
Ongea polepole atasikia.
Sawa.
Mwasiti, Mwasiti. Nakujua Mwasiti. Naomba iwe siri yako. Usimwambie mtu.
Aka! Umbea kwa mwanamke ni suna, lakini sio kwa Mwasiti. Mwasiti anaga shobo.
Haya sawa.
Hii ni aibu hii. Kama mjukuu wangu atamuelezea nimegongwa na kale katoto. Mwasiti alivyokuwa mnafiki, liongo. Kijiji chote kitaliona mimi sina maana yoyote, maskini ya Mungu. Mwasiti kabisa.
Razaki, naamini taarifa umezifikisha kwa kila mwanahimaya.
Hapana, ili ujumbe ufike kwa urahisi, niliona nimwambie Mwasiti.
Mwasiti tena? Wewe unamwamini yule atazifikisha sehemu husika?
Ndiyo, namwamini.
Karibu Mwasiti.
Karibu Mwasiti.
Yaani hivi unavyoona hivi, tulikuwa tunakusema sasa hivi.
Asante, amani iwe nanyi.
Iwe kwako pia.
Ujumbe nimefikisha kwa kila mwanahimaya anayetakiwa kuwa kwenye kikao.
Jambo jema kabisa.
Nakuamini Mwasiti, wewe ni jembe la hapa kijijini. Bila wewe wengine ni kelele tu.
Naomba niwaache. Ukodisha.
Sasa kingoja nini? Kulikoni?
Gilo kapigwa na Rahma.
Hapana, siamini. Wewe umepata wapi yote haya? Na yeye yuko wapi?
Wakati naenda kumpa taarifa za kikao, nilimkuta anakandwa na mjukuu wake. Na baada ya kumpelekea hizo taarifa, mjukuu wake alinisindikiza na kusema amepigwa na Rahma. Kwa hiyo sijui kama atakuja kwenye kikao.
Imekuwa hayo tena. Sasa kama kapigwa, no. Basi wewe nenda.
Vipi? Mbona umekuwa mnyonge ghafla? Kulikoni?
Gilo kapigwa na Rahma. Unacheka nini?
Niliwaambia mambo mengine tunatafuta kifo tu.
Itakuwa ni kweli. Nilimkuta shambani sehemu tuliyokuwa tumekubaliana akanipatie pete. Lakini hali niliyomkuta nayo haikuwa ya kawaida kabisa. Akadai eti kwamba akichelewa kula hiyo hali huwa inamkuta. Kumbe kapigwa.
Sasa mbona naona unacheka?
Inachekesha
pia inahuzunisha.
Yaani mtu mnayemtegemea ndo anapigwa. Hapa kazi ipo.
Sasa ila Mwasiti, sasa hapo unajiandaa kwa ajili ya kutupiga au kumpiga Rahma?
Hapana. Yaani hichi kijiji kimekuwa na dharau sana. Kwa hiyo lazima niweke mwili kamili gado. Hawakawi kujichanganya wanaimaya.
Kazi ipo. Ushaanza kunitisha sasa.
Nikutisha kwani umenikosea?
Hapana. Nilikuwa nakufikiria fikiria tu.
Kuhusu nini?
Aha. Ni kwake geto. Kwa staili hii, si utakuwa unanipiga kila siku.
Mshua bwana. Haya, tuachane na hayo.
Kwa hiyo vipi, tunaenda?
Leo siendi, labda kesho.
Kumbuka siku zinaenda.
Tufanye kesho. Leo sipo vizuri, nimevurugwa.
Sawa.
Sawa.
Karibu Lugodisha.
Vizuri. Jiro amepigwa na Rahma na ndiye mtu pekee aliyebaki tukimtegemea.
Wakati anapigwa wewe ulikuwa wapi?
Nimepata taarifa kutoka kwa Mwasiti. Anadai amemkuta kwake akikandwa majeraha. Basi sawa. Vipi? Awahi nyumbani nikupe usafiri?
Hapana, wewe nenda.
Basi sawa.
Amani iwe kwako.
Iwe kwenu pia. Msiniogope, mimi mtetezi wenu. Kwa hiyo kuweni na amani mnaponiona mimi.
Tunakuogopa sana, hasa Rahma. Tukuonapo mioyo yetu inakuwa haina amani kabisa.
Tena Rahma akiwa na hasira unaweza ukanya bila kujijua.
Rahma amefundisha roho mbaya akiwa bado mdogo na bibi, ila nitajitahidi kuzungumza naye. Siwezi kuwa mpweke.
Lakini kumbuka, mnamiliki hiki kijiji kizima. Kwa hiyo upweke unatoka wapi? Ikiwa ukiamrisha wanakijiji wote, wewe wanashinda nyumbani kwenu na watafanya hivyo.
Ndiyo, anaweza kufanya hivyo, lakini watakuwa hawana furaha kama tunavyozungumza sasa.
Ni kweli, bado siamini kama unatupenda sisi wanaimaya.
Amini hivyo. Naomba tuongozane.
Naomba niwasaidie kubeba maji. Mbona unacheka mwana?
Nafikiria hii ndoo utaweza kuibeba.
Na nguvu ambazo nimebarikiwa, kwa hiyo nitaweza kuzitumia kuwasaidia kubeba maji.
Umewezaje kufanya hivyo?
Imeshangaza sana, kumbe inawezekana.
Nguvu tulizopewa inatakiwa kuzitumia kuleta maendeleo, sio kunyanyasa watu kama anavyofanya dada Rahma. Natamani siku moja iwe hivyo.
Kwa mfano, nikitaka kufanya unavyofanya wewe, nitaweza kweli?
Inawezekana. Inawezekana moyo wako umeachana na hizo tamaduni, umefuata tamaduni za watu, na ukifuata tamaduni yako kila kitu kitakuwa sawa.
Hata mimi natamani pia.
Leo nimefurahi kukutana na nyinyi. Leo na furaha sana kuongea na nyinyi. Nimependa mna busara. Naomba niwaache. Nyie nendeni, maji atawafuata mpaka nyumbani.
Asante sana. Pia tumefurahi kuongea na wewe.
Kulikoni?
Aise, huwezi amini, nimeona kwa macho yangu mawili Rebeka na Bakuli wakitembea, maji yanawafuata nyuma.
Maji yakiwafuata nyuma, unamaanisha nini?
Yaani ndoo za maji zikiwa juu yao, halafu wao wanatembea bila kuzibeba.
Kwa hiyo kumbe ni wachawi, alafu wamejificha hapa kijijini. Twende.
Kulikoni? Huu msafara wa wapi tena?
Wewe twende, utauliza baadaye.
Kulikoni? Mbona mmekuja kama mnataka kutuvamia?
He? Kumbe nyinyi ni wachawi. Leo nimewaona kwa macho yangu mawili.
Ha! Sisi ni wachawi? Toka lini?
Mmeonekana mkiwa na ndoo za maji, hamjazibeba lakini zinatembea zenyewe.
Mnacheka wakati tuko na hasira na nyie.
Huenda mnashirikiana na Rahma afu mnatubomia sisi.
Naomba mpunguze jaziba kwanza. Iko hivi, tulipokuwa tunaenda kisimani tulikutana na Nilham. Na ndiye aliyetusaidia kuleta hizi ndoo mpaka nyumbani.
Umeona? Kweli wanashirikiana na Rahma.
Mshua, sikiliza. Ni kweli Nilham ni mtoto mzuri, sio kama dada yake. Ana upendo na wanaimaya. Kwa hiyo mimi nashauri tu tumuunge mkono. Huenda akawa na jambo na sisi.
Je, kama anatulainisha ili waje watukange kiurahisi?
Hapana, kwa jinsi tulivyomuona sio hivyo.
Bado siamini. Nitaendelea kuwafuatilia.
Amini na kuhakikishia mimi.
Karibu.
Asante sana, amani iwe kwako.
Iwe kwako pia.
Na jambo nataka kuliwakilisha ili baadaye lisije kuleta madhara.
Jambo gani hilo?
Rebeka na Bakuli ni wachawi.
Wachawi? Wameutoa wapi huo uchawi?
Tumejaribu kuwafuatilia, wanasema eti amesaidiwa na Nilham mdogo wake na Rahma.
Haiwezekani.
Nimefikisha hilo swala, fanya uchunguzi.
Nenda, nitafuatilia hilo.
Sawa.
Una uhakika na hilo?
Ndiyo, inasemekana amewasaidia.
Sasa naanza kupata faraja.
Kwa nini?
Fanya kitu kimoja. Haya mambo haya yasisambae sana mpaka akamfikia Rahma. Sawa?
Aka! Umbea kwa mwanamke ni suna, lakini sio kwa Mwasiti. Mwasiti anaga shobo. Uone hata aibu. Mama basi na mimi embe.